Rais, wanazungumza mambo utadhani hawako Tanzania. Kuna watu wanazungumza mnakimbiza wawekezaji na kadhalika. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, kwenye historia ya nchi ya sekta ya madini, kwa mara ya kwanza toka mwaka 2010 hatujawahi kutoa leseni ya uchimbaji wa madini yenye gharama kubwa, yani special mining license, ambayo uwekezaji wake ni dola milioni 100. Katika kipindi chako Mheshimiwa Rais, tunazo leseni mbili tutazitoa kwa ajili ya uchimbaji mkubwa huo. Lakini uchimbaji mdogo tumeshatoa jumla ya leseni 2673. Leseni za uchimbaji wa kati leseni 32. Leseni za utafiti leseni 105. Mheshimiwa Rais, ulieleza kwa uchungu wakati ule lazima tuongeze thamani madini yetu ndani ya nchi. Sisi tuliamua kuchukua hatua haraka sana. Na wakati ule tukamtuma Mheshimiwa Naibu Waziri akaenda Uchina na Katibu Mkuu wamekwenda kutembelea makampuni ya smelter. Tukapata wawekezaji 37 waliokuja nchini wanataka kujenga smelter pamoja na refinery. Tukawaingiza kwenye boardroom, mmoja mmoja akafanya presentation, tukaangalia uwezo wa kifedha na historia, tukawachambua. Nafurahi kukuambia Mheshimiwa Rais, tayari tumekwisha kutoa leseni mbili za refinery kwa ajili ya dhahabu, lakini tumetoa leseni moja kwa ajili ya kutengeneza smelter. Mheshimiwa Rais, wewe